Dereva, samani kidogo ndugu, kuwa makini barabarani.
Sawa.
Kwa mafunzo uliyoyapata, wewe ndio una akili, waliobaki wote ni vichaa. Linda uhai wao.
Sawa.
Hapo katikati ya njia mtu ataweka chini.
Abraza, bwana uzima.
Babwe, kama kwanza hapo ili tutoe zile zote. Watokee hapa juu. Mama hapo. Ishirini. Kosa kiume iko hapa.
Brother, bwana uzima.
Babwe, kama kwanza hapo ili tutoe zile zote. Watokee hapa juu. Mama hapo. Ishirini. Kosa kiume iko hapa.
Hebu njoo niangalie nilivyo.
Rema. Baba unataka uturusheni?
Mario, leta ile moja tu. Mario yuko hapo katikati hapo.
Mbona unapiga piga picha kwa nini shida?
Mura,
Nisogezee tata hizi mbili. Si unakuja baadaye mama. Ukapajue.
Nipite. Halo.
Kadi nyekundu imetoka dakika ya 94. Imeongezwa dakika 6 ile wala kala nyekundu.
Unajua Unajua kwani wamepewa nyekundu?
Kwani wako bwana alikuwa anacheza alafu sikuwa na mpango lakini hajala kadi.
Timu ya adui anapewa red, timu unajua anacheza na mafundi.
Haya mafundi wako wapi magoli?
Kama chap chap.
Ni watu washabiki wakasema bado.
Alipata mkopo.
Kwa hiyo Simba imehamia Yanga. Sasa ile timu ya kudraw 7 8. Ah, Tanzania amesema kwamba Simba imehamia Yanga, ile ndio yako ilikuwa. Wewe hata
Chinjo basi. Yo. Kweli.
Fika hapo. Sasa ndio sasa mpaka saa 1 au mimi si hapa karibu. Mimi si hapa karibu.
Waziri Makamba anasema ameshakutana na watendaji waandamizi pamoja na makampuni ya mafuta katika nchi za Saudi Arabia na Falme za Kiarabu pamoja na Algeria.
Na katika nchi hizo, nchi zote zinazalisha mafuta kwa wingi. Na katika nchi hizo nilikutana na mawaziri wenzangu wa nishati, nimekutana na viongozi waandamizi wa serikali za nchi hizo, lakini pia na viongozi wakuu wa makampuni ya serikali, makampuni ya taifa ya mafuta ya nchi hizo, national oil companies. Sasa nini yalikuwa madhumuni ya ziara yetu? Kwanza, kama nilivyosema, ilikuwa kufanya mazungumzo na nchi rafiki zinazozalisha mafuta ili kuangalia uwezekano wa serikali kupitia shirika letu la mafuta la taifa TPDC kununua moja kwa moja mafuta kwenye mitambo yao ya kusafisha mafuta, yani refineries, na ili kupunguza gharama za mafuta ambazo zinatokana na wanunuzi wa katikati na wenyewe kuweka mafuta zao.
Eneo jingine ambalo serikali imekusudia